Balozi wa Japani nchini Masaharu Yoshinda ametoa kauli hiyo wakati akikabidhisha maabara ya kisasa na mitambo ya umwagiliaji yenye thamani ya zaidi ya dola 400,000 za Marekani kwa serikali ya Tanzania kupitia chuo cha ufundi Arusha itakayowezesha kurahisisha kilimo cha umwagiliaji hapa nchini.
This is a very symbolic project. I understand the agriculture is one of the most important sector for the development of Tanzania. As President His Excellency told me, we have develop agriculture,
Huu mradi ni wa muhimu na kilimo ni moja ya sekta inayokomboa watu wengi nchini Tanzania, na kilimo cha umwagiliaji ni kitu cha muhimu kukua, na serikali yetu kushirikiana na serikali ya Tanzania tutazidi kushirikiana kukuza sekta hiyo.
I think irrigation is a core area which we need to develop. And in that sense, together with Tanzanian government, especially for Ministry of Education, Arusha Technical College, the JICA, we are just providing and then we are
Mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Dr. Richard Masika amesema mtambo huo ni mkubwa wa kisasa zaidi kwenye nchi za Afrika Mashariki na Kati, na mbali ya kusaidia wakulima pia utawezesha kutoa elimu bora kwa wataalamu wa kilimo cha umwagiliaji.
Tunasema kwamba ni latest technology, ni state of art. Unapita Tanzania kuna chuo kingine kimoja ambacho kina mtambo unaofanana na huu hapa, lakini teknolojia yake ni ya kizamani. Kwa taarifa tulizo nazo na pia hao walioleta mtambo wamesema kwamba kwa Afrika Mashariki na Kati huu ndio mtambo ambao ni mkubwa na wa teknolojia ya kisasa zaidi kuliko yote ambayo ipo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Maimuna Tarishi amesema mtambo huo utawezesha Tanzania kutimiza ndoto yake ya kuwaondoa wakulima wake kwenye wimbi la umasikini.
Kwa sababu swala la kilimo cha umwagiliaji, masuala ya kiteknolojia katika sekta ya umwagiliaji ni jambo kubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kuwa na maabara hii ya kisasa kabisa, ni dhahiri kwamba kwa kweli kama nchi tumeonyesha namna tulivyopiga hatua kubwa.
Kutoka Arusha, Halfani Lihundi, ITV.